Wala yahillu lakum, si halali kwenu, an taakhudhu, kuchukua nyinyi, mimma ataitumuhunna, katika vitu mulivyowapa, shaia, msichukue chochote, msiwanyang'anye kitu. Yani la yahillu lakum ayuha alazwaju, si halali kwenu enyi waume mulioacha, an taakhudhu mimma dafa'tum ilayhinna, kuchukua vitu ambavyo nyewe wenyewe muliwapa, minal muhuri, katika mahari yao, shaia, chochote. Wengine hata kabla ya mahari kanunua seti ya dhahabu, kanunua saa, kanunua hichi, kanunua hichi, kamtunukia. Sasa kitu umemtunukia mwenyewe kwa mapenzi yako, unakwendaje kumnyang'anya baadaye? Si halali kumnyang'anya chochote, walau qalilan, hata kidogo, hata kiwe kidogo. Hiyo ni aya. Allah amesema mkiwaacha wake msiwadhulumu kwa kuwanyang'anya chochote, illa an yakhafa alla yuqima hudud Allah, isipokuwa wawili hawa, huyu mume na huyu mke, watakapoogopea kuwa hawatoweza kusimamisha mipaka ya Allah. Ila isipokuwa hiyo kuchukuliwa chochote au kutolewa chochote, mazingira ambayo yatakubalika, an yakhafa ni kwa kuogopea wawili hawa, alla yuqima hudud Allah, kwamba hawatoweza kusimamisha mipaka ya Allah, hawatoweza kujihifadhi kuvunja sheria za Allah. Yani illa an yakhafa zaujani, isipokuwa watakapoogopea wanandoa wawili hawa, sual ashara, makazi mabaya. Yani anaweza mume akasema, sipendi kumwacha mke wangu, lakini sasa ikawa yeye kulazimisha kwake kukaa na mke wake kunazidisha matatizo ndani, kwa sababu yasiyoridhisha upande wa pili hayajamalizika na hayamaliziki. Kwa hiyo muashara wao, yani maisha yao ya kukaa wawili, yatakuwa ni mabaya, yatahatarisha hata dini yao. Watang'ang'ania kuenzi ndoa, lakini ndani ya ndoa yatazaliwa madhambi mengine mengi. Kwa hiyo muashara wao wa kulazimisha unaweza ukazaa matatizo mengine. Inafahamika bila shaka, eh? Wa alla yurai huquqa zawjiyya, na hayo matatizo yatakayojitokeza kwa kulazimisha ndoa ni kwamba zile haki za ndoa hazitochungwa. Mume anaweza akakosa haki zake kwa mke, anaweza akakosa utulivu wa nafsi. Na katika mazao ya ndoa tumeambiwa kwa kupitia wake tunapata sakina, ndiyo eh? Wa min ayatihi, Allah amesema katika ishara za kuwepo kwake, an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, amekuumbieni nyinyi waume kutokana na jinsi yenu wake, yani wake wanadamu kama nyinyi, litaskunu ilaiha, mupate sakina, utulivu. Sasa kwenye maisha ya ndoa utulivu hakuna, utafosi tu kukaa ndani ya ndoa ambayo haina utulivu, na kila ukajitahidi kuuleta hauji. Litaskunu ilaiha wajaala bainakum, na Allah amejalia baina yenu kwenye ndoa mawaddatan wa rahma, kuna mapenzi na kuoneana huruma. Sasa mapenzi yametoweka, utalazimisha tu kukaa na mtu ambaye mapenzi hakuna, yanazaliwa matatizo mengine. Ikiwa hivi vitu vinakosekana, hayo matatizo mengine yatakuwa ni kufanya dhambi vile vile. Kwa hiyo dini yenu nyote wawili itakuwa imo mashakani. Hapana mawada, hapana sakina, hapana rahma, na vitu vingine vitazaliwa pakikosekanwa vitu hivi.
Kwa hiyo hapatochungwa huquqa zaujia, haki za ndoa. Mume atakosa haki zake kwa mkewe na mke atakosa haki zake kwa mumewe. Allati, haki ambazo amara Allahu taala biha, Allah mtukufu ameamrisha. Ameamrishwa mke awe mtiifu kwa mumewe, lakini taa haiji kwenye mazingira ya kukosekana mapenzi, utulivu na huruma. Wengine wapigaji, wanaume na wanawake wako wapigaji, sio mchezo. Sasa wewe utastahimili tu udundwe kila siku? Haiwezekani. Fa in khiftum alla yuqima hudud Allah, mtakapoogopea mawalii, jamaa wa mume, jamaa wa mke, wakiwemo na mke na mume mwenyewe, mukiogopea kwamba wanandoa hawa hawawezi kuheshimu kusimamia mipaka ya Allah, fala junaha alaihima, hapatakuwa na kosa kwa hawa wawili, fi maftadat bihi, kwa kutoa kitu ambacho atajikomboa kwenye hiyo ndoa. Sema mke kashindwa, hali tete, amani kwake ndogo, mapenzi kwa mume wake hakuna, basi anaweza akatoa chochote. Kama tatizo ni chako hiki, itakapoogopewa hivyo. Lakini kwenye mazingira ambayo mume ana uwezo wake, anaambiwa asichukue chochote, amwache na asichukue chochote. Yani fa in khiftum sua al-ashara bainahuma, nyinyi mawalii mtakapoogopea mahusiano mabaya kati ya wanandoa wawili hawa, mume na mke, wa aradati zaujatu, na mara nyingi huzidiwa mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kachoka, akataka yule mwanamke an takhtalia binuzuli an mahriha, mwanamke kwa kuchoka maisha ya ndoa hii akataka yeye ajivue, ndio inaitwa talaqatul khulu'i. Aradati zaujatu, kataka mke an takhtalia, ajitoe kwenye hii ndoa, binuzuli an mahriha, hata kwa kusamehe mahari yake, au alishapewa asema basi nitamrejeshea mahari yake. Anang'ang'ania mume, sitaki kumwacha mke wangu, namtaka, lakini mke maisha yake kwenye ndoa hii ni hatarishi. Hapa hatokuwa kafanya kosa, akasamehe chake, ajivue na hii shari, maana panakosekanwa vile vitu muhimu vya ndoa. Au bidafi shay'in min almali, au kama sikusamehe mahari, anaweza mwanamke akatoa aina yoyote ya mali lizaujiha, ampe huyu mumewe, hata yutalliquha, ili amwache. Bwana, chukua hichi unachotaka, niache. Kama mazingira yatakuwa hivi, aya inasema fala ithma ala zauji, hapa takuwa na dhambi kwa mume kupokea hicho, fi akhdhihi, kuchukua hicho atakachopewa, wala ala zaujati, na hapatokuwa na kosa kwa huyu mke fi badhlihi, kutoa hicho alichotoa. Maisha yao kwenye ndoa sio mazuri, mmoja atakuwa anadhulumika, anawekwa kwa lazima. Kama sababu ya kuchomoka hapo ni mali, basi anaweza akaitumia hiyo sababu akajichomoa. Atapata mwingine mwenye kheri atakayekaa naye kwa mapenzi, maisha yakawa mazuri, dini yake nayo ikahifadhika. Tilka hududullahi, hii ni mipaka ya Allah. Ndo tulizungumza sana kule nyuma. Muislamu ndiyo Muislamu, lakini umeambiwa na kitu cha pili baada ya dini yake awe na tabia nzuri. Wengine ni Waislamu lakini tabia zao mbaya. Sasa mtu kukaa kwa mtu mwenye tabia mbaya anakuwa anadhoofika, anajidhulumu au anadhulumika. Basi bora akatoka akatafuta mahala pengine akaishi vizuri, akakimbia tabia mbaya ambazo haendani nazo. Hii tabia mbaya ambayo inamshinda mwingine, yuko mwingine atakuja anaiweza hii.
Watamechi, wataishi vizuri. Nafahamu eh? Tilka hududullah, hii ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, basi enyi waumini musikiuke mipaka ya Allah. Unapoambiwa hapa hapatakiwi kukaa weye, manake ndo umewekewa mpaka, usije ukakaa hapo, seuze kukiuka tena ukenda upande wa pili. Tilka hududullah, hiyo ni mipaka ya Allah. Fala ta'taduha, msije mkaikiuka mipaka ya Allah. Yani hadhihi alahkamu alazima, hukumu hizi tukufu mulizopewa, min atalaqi, katika sharia ya talaka, warajaa, na utaratibu wa kurejea, walkhul'i, na utaratibu wa ruhusa aliyopewa mwanamke kujivua kwenye ndoa kwa kutoa chochote, wa ghairiha, na mambo mengine ya kisheria mliopewa. Hiya sharaiullah, hizi ni sheria za Allah, zinatakiwa ziwe applied kwenye maisha ya kawaida ya jamii. Hiya sharaiullah, hizi ni sheria za Allah. Wa ahkamuhu, na ni hukumu zake. Fala tukhalifuha, musiziendee kinyume. Wala tatajawazuha, wala msizikiuke. Ila ghairiha, mkatafuta taratibu au hukumu nyingine. Tumieni hukumu hizi, mambo yenu endesheni hivi, msitafute utaratibu mpangilio mwingine. Mimma lam yushari'uhu Allah, msende kufata taratibu ambazo hajakuteremshieni Allah. Kama nyinyi ni waumini, fateni utaratibu huu kwenye maisha yenu. Waman yataadda hudud Allah, na mtu yeyote kati yenu atakayekiuka mipaka ya Allah, faulaika humu dhalimun, hao ndio waliodhulumu nafsi zao. Yani man khalafa ahkam Allahi, mtu yeyote atakayekhalifu, yani atakayekwenda kinyume na maamuzi ya Allah, faqad arrada nafsahu li sakhti llahi, amejipeleka mwenyewe kwenye hasira za Allah, yani mwenyewe kataka akasirikiwe mwenyewe. Wa huwa min adh-dhalimin, na mtu huyo atakuwa ni katika waliodhulumu nafsi zao. Almustahiqina liliqabi shadid, madhalimu ambao wanastahiki adhabu kali watakaporudi kwa Mola wao.